Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
EMANUEL_MBASHA
ADAMU_MCHOMVU amegundua ni wapi alikosea. Dakika chache ambazo zimepita ameweza kuomba radhi kwa Watanzania, lakini pia ameomba radhi kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameomba radhi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameomba radhi kwa jeshi la polisi kupitia kiongozi wao mkubwa. Ameomba radhi kwa EMANUEL_MBASHA na ameomba radhi kwa uongozi mzima wa Chama cha Mapinduzi, yaani CCM. Kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, ADAMU_MCHOMVU ameomba radhi kwa kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka kwa namna ifuatayo. Dear washikaji zangu, kwanza ni muombe radhi rais wetu wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, na pili kwa Chama cha Mapinduzi yaani CCM kwa kuniamini na kunipa nafasi ambayo bahati mbaya ilitokea tukapishana kauli jukwaani na bwana ndugu msanii mwenzangu. Nimepokea simu mbalimbali za viongozi wa serikali wakinifahamisha namna nilipaswa kufanya wakati wa shambulio lile la mimi kuitwa Adam. Unajua wewe ni bangi sana. Kwa pamoja nimewaelewa. Nikutake radhi pia EMANUEL_MBASHA. Mimi sina tatizo lolote binafsi na wewe, na kilichotokea ni kukwazika na kauli yako uliyotoa dhidi yangu kwenye tukio kubwa la kitaifa, tukio lililotazamwa na mamilioni ya Watanzania. Mimi nikwambie tu, sisi wote ni vijana na kuna muda tunakosea na tunawekeana sawa, yani tunawekana sawa japo njia zingine sio nzuri. Asante kwa jeshi la polisi chini ya IGP Simon Sirro kwa maelekezo yenu. Nitayatii na kwa sasa mimi ni balozi wenu wa hiari kabisa. Akaweka alama ya bendera na kisha akawa amemaliza namna kama hiyo. Nimepata nafasi ya kuweza kutazama pia komenti za wadau ambao wamepata nafasi ya kupita kwenye hii account, nikagundua walio wengi wamekuja kumpongeza kwa kile ambacho amekifanya. By the way, ana komenti zaidi ya 1959 na karibia asilimia kubwa ya komenti ambazo zimekuja hapa ni za watu kuweza kumfariji, kumtia moyo na kumpongeza kwa kile ambacho alikuwa amekifanya. Sudi Brown akiwa ni moja kati ya watu ambao wamepata nafasi, yeye amesema mzee kasema I salute you. Lakini pia Salmini Swags alikuja akasema oh yeah, umefanya kitu kikubwa mzee. Na wengine pia ambao wamepata nafasi ya kuweza kupita kwenye hii account kwa ajili ya wao kuweza pia kumpongeza kwa kile ambacho kilijitokeza. Lakini pia sio vibaya kwa mwana Hasbillion kufahamu tukio lilikuwa vipi, namna gani ambavyo lilijitokeza, lakini pia ni kitu gani ambacho kimemfanya ADAMU_MCHOMVU kuweza kujutia mara baada ya kuweza kukifanya. Kama wewe haukupata nafasi ya kuweza kuona ni nini ambacho kimemfanya ADAMU_MCHOMVU kuweza kuomba radhi, naomba nikuache na video hii.
Wenye nia thabiti, hapo ndipo Mwenyezi Mungu anabariki. Rais mzalendo, rais mkweli asiye na skendo, rais mwenye upendo, upendo na watu, upendo na nchi, upendo na Tanzania. Magufuli tunajivunia, Salema, Magufuli Salema, Adim Salema, kajenga ukuta Mererani kusaidia wachimbaji wadogo madini. Lengo lake tufaidi nyumbani, sio mali zetu ziliwe ugenini. Twende, twende.
Mna shangwe ya kutosha. DJ achia nyimbo. Mbona ba DJ Street Live?
All right. Asante kaka Mbasha.
Piga makofi na vigelegele kwa Magufuli. Piga makofi na vigelegele kwa Magufuli. Hakuna kama Magufuli.
Asante kaka.
Hakuna kama Magufuli. Ukawa watulie tu, si ndio?
Okay.
Hakuna kama Magufuli, si ndio? Hakuna kama Magufuli, si ndio? Punga mikono namna hii. Punga mikono wote uwanja mzima. Hakuna kama Magufuli. Ni yeye.
Haya, makofi makofi kwa Mbasha. Asante kaka Emmanuel.
Adamu
Ebana, wajumbe mnasemaje wajumbe?
aendelee, wanasema. Adamu nazingua, wanasema aendelee. Adamu najua ni bangi sana, wanasema aendelee.
Muda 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 muda. Wasanii ni wengi.
Mnasema, mnasema, mnasema.
DJ Mafuvu.
Dar es Salaam!
Woyo, Adamu umezingua.
Kuna vinega kama hawa tunawaona tu, au sio? Tunaishi nao. Tunaendelea au vipi? Ndio. Here we go kwenye stage right now. Namleta kwenu mshikaji ambaye idea zake za nyimbo zinakuja kwa engo tofauti tofauti.
Ndio,
Alianza kumpenda mpenzi jini, mara akamdondokea binti kiziwi.
ndio, ndio.
Tunakutana naye tena hapa Uhuru, Dar es Salaam. Piga kelele kwa Zedi Anto.
Jembe, jembe. Jembe, jembe. Aha. Mambo vipi? Magufuli oye!
Oye!
Piga makofi na vigelegele kwa Magufuli. Ya, safi sana, mna shangwe ya kutosha. DJ achia nyimbo. Mbona ba DJ Street Live?
All right. Asante kaka Mbasha.
Piga makofi na vigelegele kwa Magufuli. Piga makofi na vigelegele kwa Magufuli. Hakuna kama Magufuli.
Asante kaka.
Hakuna kama Magufuli. Ukawa watulie tu, si ndio?
Okay.
Hakuna kama Magufuli, si ndio? Hakuna kama Magufuli, si ndio? Punga mikono namna hii. Punga mikono wote uwanja mzima. Hakuna kama Magufuli. Ni yeye.
Haya, makofi makofi kwa Mbasha. Asante kaka Emmanuel.
Adamu
Ebana, wajumbe mnasemaje wajumbe?
aendelee, wanasema. Adamu nazingua, wanasema aendelee. Adamu najua ni bangi sana, wanasema aendelee.
Muda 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 muda. Wasanii ni wengi.
Mnasema, mnasema, sema.
DJ Mafuvu.
Dar es Salaam!
Woyo, Adamu umezingua.
Kuna vinega kama hawa tunawaona tu, au sio? Tunaishi nao. Tunaendelea au vipi?
Ndio, mnasema.
DJ Mafuvu.
Dar es Salaam!
Woyo, Adamu umezingua.
Kuna vinega kama hawa tunawaona tu, au sio? Tunaishi nao. Tunaendelea au vipi?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.